Rajiun. Leo ni safari ya mwisho ya ndugu yetu Mohamed Ali Mohamed mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa Makongwe, ambaye alipotea baharini tokea tarehe 8 ya mwezi huu wa 7 akiwa katika harakati zake za kuvua. Wiki nzima hii wananchi mbalimbali walikuwa katika harakati za kumtafuta mtu huyo, lakini kwa bahati leo milango ya saa 8 imeonekana maiti yake katika eneo hili la bandari ya Kichanjani Ndagoni, na tayari serikali imesimamia maziko haya na imefanyika katika eneo hili hili la bandari ya Kichanjani Ndagoni. Lakini kwa mengi zaidi, wacha tumsikilize shuhuda atuelezee ilitokezea vipi ajali hii, ambapo yeye ni miongoni mwa wale ambao walikuwa pamoja katika safari hii.
Alshaban Hamis. Keyo baada ya kutokezea upepo ule, ulipotokezea upepo ndo ilipotokea kuzama ile. Kuzama ile tukakaa kwenye chombo pale, lakini bado kiko chini, isipokuwa tu hakikwenda chini kabisa kabisa, kiko matindija matindija. Kwa hiyo kafika muda usiku nkwaingia, nikashauri mwenzangu tukimbilie juu juu, iko mbali, akawa haina juu mbali pakuhadaa, nikamwambia haina jinsi sasa hivi kwa sababu usiku waingia na si uokozi hatuna. Sawa, tukakubaliana, tukatoka, tukamwomba Mungu. Kumwomba Mungu, ikafika kipindi tuko njiani, kanambia turudi kule kule kwenye chombo. Kwenye chombo nikamwambia ta maji yanavyokwenda haya kwenye chombo mara yaweza kwa yasifikishe tena, isipokuwa tu tumuombe Mungu atatusaidia Mwenyezi Mungu. Tukapiga kibega. Kufika mahali akanambia kashachoka. Alipokuwa kashachoka, nikamwambia kama kushachoka, wewe zuia hichi kizuizi chetu kisije kikakutoka tu. Haya, tukaenda zetu mbele. Hatua ya mwisho anaambia hawezi kushika, kasheshwa ni nguvu. Kwa hiyo hawezi kushika kile tulichokuwa tunkamata, ala hawezi kitu chochote. Na mimi nikaona haina jinsi tena kwa kweli. Nishafanya huduma kweli kweli, mwenzangu nishasaidia vikubwa sana. Nikaona kwa kweli tutakuja potea sote kwa moja. Na nishamuona nguvu zake hana zo tena kiuhakika hana. Kabidi nkenda juu, kamwomba Mungu nkenda juu. Nikafika juu nkenda nikatoa ripoti. Faster faster tukarudi baharini. Kurudi baharini kile nilichomwachia kizuizi chetu hanacho tena. Hapo hatukumuona, nikakiona kile kizuizi tu.
Bwana Juma Mohamed Ali ni baba mdogo wa marehemu, na hapa anatuelezea jinsi walivyozipokea taarifa na harakati walizokuwa wakifanya katika kumtafuta kijana wao.
Taarifa kwa kweli tulizipokea siku ya Ijumaa usiku baada ya salati magharibi, tukapata taarifa kwamba kijana wenu alienda baharini, walikuwa wako wago huku sehemu za huku. Sasa walipokuwa wakirudi na mwenzake wamezama, lakini mwenzake bahati nzuri ikawa bahati ikafika juu, yeye ikawa hakupatikana. Kwa hivyo siku ya pili asubuhi, usiku ule ule tulipiga simu KM pale kituoni. Kwa hivyo na wakataka usiku ule ule tuende, tukaenda tukazungumza zungumza nao na wakatuhoji sana, lakini kwa kweli hatukupeleka taarifa mapema. Lakini taarifa hatutaipeleka kwa sababu tulikuwa hatujui kinachoendelea mpaka tukapata hiyo taarifa na sisi usiku. Sasa asubuhi tulitoka pamoja na wao KM na watu kutoka Makonge, tukatoka pamoja kwenye vyombo, wakaja wakatafuta mpaka kama saa 8 ikashindikana kuwaona, ikabidi warudi nyumbani siku ya Jumamosi. Sehemu zote hizi tulipita na ilikuwa ni asubuhi mpaka kufikia saa 8 ipo tena. Baada ya kurudi tena tukaona hatuna njia yoyote ya kufanya kwa sababu uwezo wa hayo ni uko kwa Mwenyezi Mungu. Tukawa tuomba dua kwa Mwenyezi Mungu ajalie atuoneshe, na bahati nzuri leo ndio tumefanikiwa kumpata. Ameacha kizuka na watoto 7 anao.
Kufuatia tukio hili, afisa mdhamini afisi ya makamu wa pili wa rais Ali Salim Mata anatoa wito kwa wananchi.
Lakini mbali ya kutoa taarifa, lakini pia ni vyema wananchi kawa wanafuatilia sana vyombo vya habari, kwa sababu katika kipindi hichi tayari tumekuwa tukisambaza matangazo mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii na vyombo vya habari kuhusiana na suala la upepo.
Na ni busara sasa basi wananchi wawe wanafuatilia na wawe wanapeana elimu kuhakikisha kwamba katika kipindi kama hichi cha upepo basi kidogo watu wawe wanapunguza shughuli hizi za uvuvi kama vile ambavyo wataalamu wanatupa maelekezo. Hili linaweza kusaidia sana kupunguza ajali kama hizi ambazo zinatokea mara kwa mara katika maeneo mbalimbali ambayo wavuvi huwa wanafanya shughuli zao.